Na mimi kwa majina naitwa Jane David Haule, ni mratibu wa miradi kutoka shirika la, na leo tumeungana hapa na wadau wenzetu wengine mashirika kama 8 kama ambavyo yanaonyeshwa na vile ambavyo mmepokea kwenye press conference, lakini kikubwa tuko kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, na lengo letu kubwa tunatamani ifike mahala serikali iweze kusikia kilio chetu, hasa hasa kubadili ile sheria ya ndoa ya mwaka 71 kifungu cha 13 ambacho kinasema mtoto wa kike anaweza kuolewa akiwa na umri wa miaka 15.
Hey, na rekodi alafu namba ngoja tupigie.
Kwa hiyo tunatamani kuona inafika mahala wabunge wetu wanafika mahala na kubadilisha ile sheria, kwa sababu mahakama ilishaamua. Tunatamani kuona inafika mahala ile jambo linafika tamati na mtoto wa kike naye anapata wastani wa kuweza kufika miaka 18 ili kuweza kuwa na ukubwa wa kuweza kuwa matured na kuweza kufika kwenye umri sahihi wa kuweza kuolewa. Changamoto zilizopo ni nyingi, na ukizungumzia swala zima la haki ya mtoto especially mtoto wa Kitanzania, tunafurahi kwa sababu sasa hivi uelewa upo kwenye jamii. Jamii yetu inaelewa kuhusu ukatili, hata ile jamii inafahamu kuhusu ukatili, na ndio maana tunaona pia hata reporting rate iko kubwa kwa maana ya taarifa ya kwamba watu wanaripoti kuhusu masuala ya ukatili, lakini changamoto kama tunavyofahamu hazikosekani. Na moja ya changamoto ambayo sisi tunaiona kama wadau wa maendeleo ni hiyo sheria ambayo bado inatoa mwanya kwa kumfanya mtoto wa kike kuendelea bado kuwa na unyonge kwenye hilo eneo la kuweza kuolewa akiwa katika umri mdogo. Tunaamini mtoto wa miaka 18 bado anakuwa yuko shule. Anapaswa kuwa yuko shule, na maana hata sheria ya elimu bado imeelekeza kwamba mtoto huyo anapaswa kuwa yuko shule, na tunaamini kwamba kama hichi kipengele kikiweza kufanyiwa marekebisho, tunakuwa kuna nafasi nzuri hasa ya kumfanya mtoto wa kike akakua na kustawi na kufikia umri wake wa maendeleo. Kila mwaka huwa kuna kitu tunaita theme au lile lengo kuu mnalotembea nalo. Kwa hiyo unaweza kukuta mwakani tukasema jamani, safari tumweke mtoto wa kiume pia, lakini kwa mwaka huu kwa sababu tuna jambo ambalo liko pending na serikali ishaliingilia kati kwa ajili ya kulifanyia maamuzi, tumewakumbusha kwamba katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, ili mtoto wa Afrika afike mahali naye atambulike, ni vizuri sheria zetu pia na miongozo ikawa inampa nafasi na fursa ya kuweza kufikia hayo malengo. Ndio maana mimi naitwa Jane David Haule kutokea shirika la Sisema.
Majina yako tena.
CDF ni moja ya organization ambayo tumeandaa hili tukio leo katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika hapa Tanzania, na kauli mbiu yetu kuu ya leo ukiachana na ile ambayo tumeizoea kila siku ni tuwape wasichana nafasi kubadilisha sheria ya ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekuwa tunajua kwamba swala la sheria ya ndoa, mabadiliko ya sheria ya ndoa limekuwa likienda kwa muda mrefu, na tungetamani sasa hivi kuona mabadiliko ili tuweze kuwalinda mabinti zetu. Na kitu kingine ambacho tungependa kuona sasa hivi ni wasichana wapewe nafasi kama ambavyo mtoto wa kiume amekuwa akipewa nafasi. Kama tunavyojua sheria ya ndoa inasemaje? Mtoto anaweza kuozwa chini ya umri wa miaka 18, lakini mtoto wa kiume anaweza kuozwa akiwa anaruhusiwa kuoa akiwa na umri wa miaka 18. Sasa kwa nini sheria inakinzana pia na sheria ya mtoto wa mwaka 2009 ambayo inasema mtoto ni mtu yoyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18? Kwa hiyo tungependa kuona serikali au tunaiomba serikali yetu sikivu ili iweze kufuatilia hili swala na kuhakikisha kwamba mchakato wa ubadilishaji wa sheria ya ndoa unapewa kipaumbele na tunafikia hatua ambayo tutaweza kupata sheria ya ndoa ambayo itakayoweza kuimarisha ulinzi wa mtoto katika jamii yetu ya Kitanzania.
Jina yako tena.
Naitwa Alice Mtuga kutoka Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF.
Haya, mwingine.
Kwa majina naitwa Nisela Salvatore, nasoma shule ya Tandika Secondary School.
We kama mtoto sasa, siku kama hii ya leo unaiambiaje serikali?
Leo ni siku ya mtoto wa Afrika. Sisi kama wasichana na taasisi nyingine wameungana kupigania haki za wasichana, kuwalinda dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Sasa wewe una wito gani kwa serikali, lakini na kwa watoto kwa ujumla na kwa wazazi kwa ujumla?
Mimi kama msichana lazima nitimize malengo yangu, si kukatiliwa kijinsia, na nitawaelimisha wasichana wenzangu na kuwalinda wasichana wenzangu kwa kutumia taasisi na serikali pia.
Kwa upande wa serikali unaiambiaje?
Serikali ile sheria ya 1971 ambayo inasema msichana anapaswa kuolewa chini ya umri wa miaka 14 iweze kuondolewa, lakini na kuna sheria ya 2019 ambayo inasema mtu yote chini ya umri wa miaka 18 bado ni mtoto. Kwa hiyo msichana anapoolewa akiwa binti mdogo inaweza ikamwathiri kisaikolojia hata na kimazingira pia.
Majina yako na shule unatokea.
Kwa majina naitwa Nisela Salvatore Pastori, nasoma shule ya Tandika Secondary School.
Jina langu naitwa Mwajuma Idrisa Hima, natokea Mabibo.
Nani?
Mwajuma Idrisa Hima, natokea Mabibo.
Ni Mabibo, ni mkazi kule au ni shirika au?
Ni mkazi wa Mabibo.
Haya, leo ni siku ya mtoto wa Afrika. Wewe una ujumbe gani sasa?
Ujumbe wangu ama rai yangu kwa Tanzania ni kwamba tuna haki ya kumlinda mtoto wa kike na kuipigia kelele sheria ya ndoa ibadilishwe kwa lengo la ustawi bora wa binti.
Kivipi labda?
Kwa sababu mtoto wa kike kama sheria ya ndoa ya mwaka 71 inavyosema, mtoto wa kike akiolewa na akiwa na miaka 14, tunakuwa tunamkatili kielimu, anakosa haki yake ya elimu, lakini pia tunamkatili kiuchumi. Maana tukichambua elimu ndipo mtu anaelekea kujikomboa kiuchumi. Sasa tunapomkatisha mapema huku ndio tunazalisha wamama nyumbani wengi.
Jina lako tena?
Jina langu naitwa Mwajuma Idrisa Hima Mabibo.
Mkazi wa
Leo kama siku ya mtoto wa Afrika, sisi kama CDF na wadau wengine wa watoto pamoja na wadau wa kutetea haki za watoto, siku kama ya leo tumeona katika maadhimisho haya pointi yetu kubwa tuelekeze kwa sheria ya ndoa ya mwaka 71 ambayo ni sheria kandamizi hususan kwa mtoto wa kike ambayo inamnyima mtoto wa kike haki zake, kwa sababu sheria inasema kwamba mtoto wa kike akiwa na miaka 15 anaruhusiwa kuolewa na miaka 14 anaruhusiwa kuolewa kwa ruksa ya mzazi, na mtoto wa kiume anaruhusiwa kuoa akiwa ametimiza miaka 18.
Afrika.
Kwa hiyo hiyo sheria tunaona inakuwa ni sheria kandamizi zaidi kwa mtoto wa kike, kwa sababu ukiangalia umri wa miaka 14 na miaka 15 ni umri ambao asilimia kubwa ya wasichana wanakuwa shule. Hata shuleni tupo na wasichana wengi ambao wana umri huo. Kwa hiyo msichana anaporuhusiwa kuolewa katika umri kama huo, inamkatisha haki yake ya kielimu ambayo inaweza ikaja kumsaidia baadaye katika maisha yake, lakini pia inamkatili, inamnyima haki yake yeye kama mtoto, kwa sababu mtoto pia ana haki zingine, kujisikia pia kama mtoto. Sasa anapoolewa anaenda kuwa mzazi ama anaenda kuwa mwanafamilia, jambo ambalo hakutakiwa kulipitia katika wakati huo. Katika wakati kama huo alitakiwa asome, lakini pia alitakiwa aweze kufurahia ule utoto wake katika umri ambao alionao. Kwa hiyo katika siku ya leo, wito wetu wa leo ni kwamba kuiomba serikali iweze kuiondoa hii sheria ya mwaka 71 ambayo inamkandamiza mtoto wa kike.
Jina lako?
Naitwa Tony Yohana, Kitunda Secondary School.
Kutoka?